Anaitwa Ramses wa pili ama Sese Mkuu au Sese. Alikuwa ni farao wa Misri miaka ya 1279 mpaka 1213 KK, watatu katika nasaba 19 Misri ya kale. Mara nyingi anasifiwa kama farao bora, waandamizi wake na Wamisri wa baadaye walimuita mzee mkuu. Ramses wa pili aliongoza majeshi yake mara kadhaa hadi Asia ili kusisitiza himaya ya Misri juu ya Kanani, lakini pia kusini hadi Nubia. Tena alishughulika sana ujenzi wa miji na kadhalika. Pia kwa sababu hiyo, wengi wao wanaona ndiye farao aliyepambana sana na Musa kadri ya Biblia. Maisha yake ya hapo awali. Ramses wa pili alikuwa mfalme wa pili wa nasaba 19 ya familia ya kifalme na alikuja kuwa miongoni mwa farao wenye nguvu zaidi kuwahi kuwepo Misri. Ramses wa pili alipewa kiti cha ufalme mapema kwenye umri wa miaka 20, akaongoza kati ya mwaka wa 1279 KK hadi alipofariki miaka 67 baadaye mwaka wa 1213 KK. Ikumbukwe hapo awali miaka ilikuwa inahesabiwa kwa kurudi nyuma. Alifariki kwa maradhi ya mishipa, hivyo aliongoza Misri kwa miaka 67 akiwa ni wa pili kuongoza kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya mafarao. Mbali na vita, Ramses wa pili anakumbukwa mno katika juhudi za utunzaji wa historia ya Misri katika mahekalu ya Ramesseum pamoja na Abu Simbel. Kuna kumbukumbu nyingi katika mahekalu haya zikiwemo sanamu, zana za kale, michoro na maandishi zinamfanya Ramses kuwa mmoja wa mafarao muhimu wa Misri ya kale. Jeshi la Ramses lilisaidia kulinda mipaka ya Misri kutoka kwa wavamizi na majambazi katika Mediterania na Libya, pia kutoka kwa Wahiti na Wanubia. Pia alifanya kampeni za kurudisha ardhi iliyokuwa imeporwa na wavamizi kwa kusaini mikataba ya amani kabla ya kutumia nguvu kuwapiga. Katika historia, Ramses alishindwa vita mara moja tu. Vita inayokumbukwa sana ni ile iliyofanyika Kadesh nchini Syria ya leo mwaka wa 1274 KK dhidi ya Wahiti. Vilikuwa vita vikubwa mno vilivyotumia zana za kisasa zaidi wakati huo katika historia ya vita vya kale. Ramses alifanya makosa kugawa vibaya vikosi vyake, kitu kilichofanya kimojawapo kufia kwa chote. Hatimaye mpinzani akajitangazia ushindi na Ramses ikampasa arudi nyuma sababu ya kujiandaa kubaya na matatizo ya vifaa. Vitabu kadhaa vya kidini vimekuwa vikizungumzia kifo chake katika hali ya kushangaza, vikidai kuwa Ramses alifia kwenye maji wakati akiwafukuza Waisraeli. Wamisri wa kale wakipinga kabisa madai hayo na kudai Sese alifariki akiwa na miaka zaidi ya 87 kutokana na maradhi ya kibinadamu. Mmoja ushahidi ni wa mwili ama mumia ni wa Sele ambao unaonekana wazi kuwa mtu huyu alifariki akiwa na uzee kabisa. Wengine wanaenda mbali zaidi kuwa Ramses mwili wake hautaki kuzikwa. Kumbe huyo mwanzoni alizikwa kwenye kaburi la KV7 katika bonde la wafalme, lakini kwa sababu uporaji wa vitu vya samani alivyokuwa amevishwa, makuhani walihamisha kutoka eneo hilo na kupeleka ndani ya kaburi la Malkia Inhapi. Miaka mingi baadaye waliuhamishia tena mwili kwenye kaburi la kuhani mkuu Punjemi wa pili. Yote hii ni sababu ya kumbukumbu katika hieroglifi. Kutokana na matetemeko yaliyoikumba Giza miaka kati ya 1000 hadi 1500 BK, vitu vingi vilipotea huku baadhi ya sanamu zikiharibiwa vibaya na matetemeko hayo, na baadhi ya makaburi, majumba na makumbusho mengi kupotea kabisa. Mwili wa Ramses wa pili nao ukipotea katika matetemeko hayo. Mwanzoni mwa miaka ya 1800 mwili huu ulipatikana tena pembezoni kidogo mwa bahari ya Shamu. Ramses wa pili hakufa kwenye gharika ya Musa kama watu wanavyodai. Mwili wake hadi sasa unathibitisha kwamba alikufa akiwa mzee zaidi ya miaka 80 kwa maradhi ya kawaida. Pia si kwamba ni mwili wa Ramses tu uliopotea kwenye makumbusho ya Misri, ni miili mingi ya mafarao tofauti tofauti na baadhi ya watu walioishi kwenye Misri ya kale. Hii ni HMG Africa na huyu ndio Ramses wa pili ama Sese Mkuu.